Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Basi siku ya leo tutaendelea pia na somo tuliloanza nalo wiki iliyopita, kufanyika mkuu. Kufanyika mkuu. Na wiki iliyopita niliongelea pointi kadhaa. Nikasema ili ufanyike mkuu unahitaji kumpenda Mungu, lakini pia unahitaji kumpenda Mungu, lakini pia nikasema kwamba Mungu atakuinulia watu, lakini pia nikaongelea habari ya bidii, nikaongelea pia na habari ya baraka za Mungu, vitu vinavyofanya uwe mkuu. Na siku ya leo tutaangalia baadhi ya vitu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pointi ya kwanza siku ya leo tunaendelea nayo, ili uweze kufanyika mkuu unahitaji nguvu za Mungu, nguvu za Mungu au upako wa Roho Mtakatifu, nguvu za Mungu au upako wa Roho Mtakatifu. Naomba fungua kitabu cha Samuel. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa kutufungulia akili zetu tupate kuelewa na maandiko, katika jina la Yesu. Amen. Samuel wa kwanza sura ya 9 mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, sasa hii ni story ya Sauli mfalme na Samuel. Kabla Sauli hajawa mfalme alikutana na Samuel, na Mungu alimwambia kabisa kwamba kuna mtu nitamleta. Bwana Yesu asifiwe. Samuel wa kwanza sura ya 9 mstari wa 16, na tutaenda kusoma pia Samuel wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza. Samuel wa kwanza sura ya 9 mstari wa 16, neno la Mungu linasema, kesho wakati kama huu. Sasa huyu ni Mungu anaongea na Samuel. Anasema kesho wakati kama huu nitakuletea mtu kutoka nchi ya Benyamini, nawe mtie mafuta ili awe mkuu juu ya watu wangu Israeli. Naye atawaokoa watu wangu na mikono ya Wafilisti, maana nimewaangalia watu wangu kwa sababu ya kilio chao kimenifikiria. Maana nimewaangalia watu wangu kwa sababu ya kilio chao nimewafikiria. Sema ndipo Samueli akatwaa kichupa cha mafuta akayamimina kichwani pake, akambusu, akasema, je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli? Nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao. Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hii mistari kuna kitu ambacho unakiona hapa. Mfano, ukisoma hii Samueli wa kwanza sura ya 9 mstari wa 16, anasema haya ni maelekezo Mungu anampa Samuel. Anamwambia kesho wakati kama huu nitakuletea mtu kutoka nchi ya Benyamini, nawe mtie mafuta ili awe mkuu. Nawe mtie mafuta ili awe mkuu. Kwa hiyo usipomtia mafuta hatakuwa mkuu. Haleluya. Anasema nawe mtie mafuta ili awe mkuu. Manake kitakachomfanya awe mkuu ni yale mafuta utakayomtia wewe Samuel. Anasema nawe mtie mafuta ili awe mkuu. Mafuta utakayomtia Samuel, utakayomtia yatamfanya Sauli kuwa mkuu. Lakini angalia pia, anasema hivi ule mstari pia wa sura ya 10 mstari wa kwanza B, anasema Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu. Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake. Kwa hiyo mafuta ndiyo yalikuwa yanamfanya Sauli kuwa mkuu, kuwa mfalme. Sasa tunapoongelea mafuta ni nguvu za Mungu. Haleluya. Haleluya. Kazi mojawapo ya nguvu za Mungu ni kumfanya mtu kuwa mkuu. Kazi mojawapo ya nguvu za Mungu ni kumfanya mtu kuwa mkuu sawa sawa na vile Mungu alivyokusudia. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana, wote waliompokea aliwapa uweza wa kufanyika. Aliwapa uweza wa kufanyika. Sasa pale anasema aliwapa uweza wa kufanyika watoto wa Mungu. Sasa ni uweza uliwafanya wakawa watoto wa Mungu. Huu uweza hauishiaji tu kuwafanya kuwa watoto wa Mungu. Huu uweza unaweza ukakufanya pia ukawa mkuu. Haleluya. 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 Sasa nisikilize. Mungu, mfano, Mungu anaweza akawa kabisa anataka Sauli awe mfalme, awe mkuu. Lakini ili uwe mfalme, ili uwe mkuu, kuna aina transformation inatakiwa itoke ndani yako. Nasema hivi, Mungu anaweza akawa amepanga kabisa huyu Sauli awe mfalme, awe mkuu, lakini kama hakuna transformation ndani yake itakayotokea, hata kama Mungu amepanga awe mkuu, hatakuwa mkuu. Kwa sababu mfano, ili uwe mfalme tunategemea uwe na hekima ya hali ya juu, uwe na uwezo wa kuona mbali kuliko watu wengine, uwe na moyo wa uvumilivu, uwe na moyo wa upendo. Sasa Mungu anapokuja mara ya kwanza anataka kukufanya wewe mfalme, lazima kwanza aingie ndani yako, akutransform, ufikie zile character anazozitaka yeye za wewe kuwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa hapa neno la Mungu linasema umtie mafuta ili awe mkuu. Haya mafuta kuna kitu yataenda kufanya ndani yake. Sasa hivi Sauli yeye anawaza kwa habari ya punda. Hadi amefika kwa Samuel alikuwa anatafuta punda, alikuwa hana habari za ufalme. Moyo wake umekaa kichungaji chungaji. Na Mungu akiangalia namna hii anaona kabisa kwa jinsi moyo wake ulivyo, huyu Sauli hawezi kuwa mkuu. Kuna kitu natakiwa nifanye. Na kitu gani nafanya? Nitaachilia mafuta ndani yake. Na nikishaachilia mafuta yataenda yatambadilisha, yatamtransform, atakuwa mkuu. Ndio maana ukisoma huu mstari wa Samueli wa kwanza 10:6 anasema, na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nawe, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo yale mafuta yalimbadilisha Sauli, yalimbadilisha kutoka kuwa mchunga punda, mtafuta punda, akawa mfalme. Na ndicho pia kilichowahi kutokea kwa Daudi. Alipopakwa tu mafuta na Samuel, akatoka kwenye akili ya kuchunga kondoo, akaja kwenye akili ya kuchunga wana wa Israeli. Ndio maana unatakiwa ujue jambo hili. Unapoomba kuna kitu ambacho kinatokea ndani yako. Maombi ni zaidi ya wewe kujibiwa unachokiomba. Nasema hivi, Wakati unaomba, wewe unaangalia Mungu amejibu au hajajibu, lakini Mungu anaangalia kitu kikubwa zaidi. Unapoomba kuna nguvu za Mungu zinazoflow ndani yako, zinakutransform, zinakubadilisha. Kazi mojawapo ya maombi ni kukutransform wewe ndani, utu wako wa ndani, kukutransform wewe. Kazi ya nguvu za Roho Mtakatifu unapokaa kwenye maombi ni kukubadilisha utu wako wa ndani, kukutransform wewe kuwa vile Mungu anataka uwe. Kwa hiyo usiombe tu kwa sababu una shida fulani. Muda wa kuomba ukifika, omba, kwa sababu si tu kwa sababu Mungu anataka kukujibu, lakini pia unapoomba una activate nguvu za Mungu ndani yako za kukubadilisha. Haleluya, haleluya, haleluya. Pointi ya pili. Pointi ya pili. Unafanyika mkuu kwa kufundishwa hekima yote. Hekima yote. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 22. Neno la Mungu linasema Musa akafundishwa hekima yote ya Misri, akawa hodari wa maneno na matendo. Musa akafundishwa hekima yote ya Misri, akawa hodari wa maneno na matendo. Naomba pia soma kitabu cha Kutoka sura ya 11 mstari wa 3. Kutoka 11 mstari wa 3. Neno la Mungu pia linasema Bwana akawapa watu hao kibali machoni pa Wamisri. Zaidi ya hayo, huyo Musa alikuwa ni mkuu sana katika nchi ya Misri, machoni pa watumishi wa Farao na machoni pa watu wake. Nimekwambia hapa unafanyika mkuu kwa kufundishwa hekima yote. Niliupenda sana huu mstari wa Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 22. Anasema Musa akafundishwa hekima yote ya Misri. Hasemi Musa akafundishwa hekima ya Misri. Haishi tu hapo. Anasema Musa akafundishwa hekima yote ya Misri. Kumbe kuna hekima yote. Kwenye kazi unayofanya kuna hekima yote. Kwenye biashara unayoifanya kuna hekima yote. Nilipenda sana huu mstari. Alafu angalia kitu kinachotokea. Akawa hodari, he became mighty. Akawa hodari katika maneno na matendo. Akawa hodari wa maneno na matendo. Kwa nini alikuwa hodari wa maneno na matendo? Manake Musa alikuwa hodari kwenye vitu anavyovifanya. Lakini pia hata kwenye eneo la kuongea, kupresent vitu, alikuwa hodari. Kwa nini alikuwa hodari? Kwa sababu alifundishwa hekima yote ya Misri. Alafu kwenye kitabu cha Kutoka anasema kwamba ile B, zaidi ya hayo huyo Musa alikuwa ni mkuu sana katika nchi ya Misri. Machoni, asemi machoni pa wana wa Israeli. Anasema machoni pa watumishi wa Farao na machoni pa watu wote, pa watu wake. Haleluya. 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 Kwa hiyo kilichomsaidia Musa kuwa mkuu kwa Wamisri machoni pa watendakazi wa Farao ni ule utendaji wake, na ni ule utendaji wake ambao alikuwa nao kwa sababu ya hekima aliyofundishwa. Kuna hekima ambayo Musa alifundishwa, na Biblia inaita hekima yote ya Misri. Na hii hekima ilimsaidia Musa kufanya vitu kwa namna ambayo alikuwa mkuu. Nisikilize mtu wa Mungu, kwenye biashara unayoifanya, kwenye ajira unayoifanya, una hekima yote inayokusaidia kufanya hicho unachokifanya. Kwa sababu Biblia inasema Musa alifundishwa hekima yote. Maana yake Ninaamini kabisa kwenye kila kitu ambacho tunakifanya kuna kiwango cha hekima ambacho tunatakiwa kuwa nacho. Kuna kiwango cha hekima ambacho tunatakiwa kuwa nacho. Kuna kiwango cha ufahamu tunachotakiwa kuwa nacho. Tukiwa nacho nusu, performance yetu itakuwa ni nusu. Tukiwa nacho chote, performance yetu inakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Anasema Musa akafundishwa hekima yote ya Misri. Na hii hekima ndiyo iliyomsaidia Musa akafanya vitu kwa ukubwa na kwa ubora, kiasi kwamba akawa mkuu. Inamaanisha wale wengine wa Misri walijifunza hekima ya Kimisri, lakini hawakujifunza kwa kiwango kile kinachotakiwa. Ila huyu Musa alijifunza hekima yote. Nisikilize. Kuna vitu ambavyo viwili ambavyo ni muhimu sana. Kuna kitu kinaitwa nguvu za Mungu, nimekueleza hapa pointi ya kwanza. Na kuna kitu kinaitwa hekima. Hivi ni vitu muhimu sana kwa wewe kuwa mkuu. Ni vitu muhimu sana kwa wewe kuwa mkuu. Hekima inakusaidia kwenye utendaji wako. Hekima inakusaidia kwenye utendaji wako. Tuendelee pointi nyingine. Tuendelee pointi nyingine. Pointi ya tatu. Pointi ya tatu. Uwezo wa kupigana vita. Uwezo wa kupigana vita. Sura ya Mambo ya Nyakati sura ya 11 mstari wa 10 mpaka 14 na nitasoma na wa 20. Mambo ya Nyakati sura ya 11 mstari wa 10 mpaka 14. Basi hawa ndio wakuu wa mashujaa aliokuwa nao Daudi, waliojitia nguvu pamoja naye katika ufalme wake pamoja na Israeli wote, ili kumfanya awe mfalme sawasawa na neno la Bwana alilonena juu ya Israeli. Na hii ndiyo hesabu ya hao mashujaa aliyokuwa nao Daudi. Mstari wa 11 huo. Yashobeamu Mhakmoni, mkuu wa maakiba. Hasemi tu mkuu, anasema ni mkuu wa maakiba. Huyo aliinua mkuki wake juu ya watu 300 akawaua pamoja. Na baada yake kulikuwa na Eliazari mwana wa Dodai Mwahohi, mmojawapo wa wale mashujaa watatu. Huyo alikuwa pamoja na Daudi huko Pasdamimu, ndiko Wafilisti walikokusanyika vitani, palipokuwa na konde limejaa shairi. Na hao watu wakakimbia mbele ya Wafilisti. Ndipo hao wakasimama kati ya konde lile, wakalipigania, wakawaua Wafilisti, naye Bwana akafanya wokovu mkuu. Tena mstari wa 20. Tena Abishai nduguye Yoabu alikuwa mkuu wa wale watatu, kwa kuwa aliinua mkuki wake juu ya watu 300 akawaua, akawa na jina kati ya wale watatu. Sasa naanzia mstari wa 20. Mstari wa 20 anasema, tena Abishai nduguye Yoabu alikuwa mkuu wa wale watatu. Alikuwa mkuu wa wale watatu. Kwa nini alikuwa mkuu? Kwa kuwa aliinua mkuki wake juu ya watu 300 akawaua, akawa na jina kati ya wale watatu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni Mungu mzuri sana. Haleluya. Mungu ni Mungu mzuri sana. Mungu anaweza akakupa maono kwamba unatakiwa uwe mfanya biashara, unatakiwa uwe mtumishi, unatakiwa uwe mkurugenzi, na ukafurahi sana kwamba naenda kuwa mkurugenzi. Kati ya kitu ambacho wengi watu tunasahau kwamba wakati wowote Mungu anakuonyesha maono fulani mazuri, kitu ambacho watu tunakisahau kwamba ili uyaweze kuyafikia hayo maono lazima kuna vita ambazo utatakiwa kupambana nazo. Kuna vita ambazo unatakiwa kupambana nazo. Haleluya.
Shazoea huku juu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vita ambazo utatakiwa kupambana nazo. Sasa Wakristo wengi sana tunapopokea yale maono tunakuwa excited in such a way, huwa hatutafakari aina ya vita na huwa hatujiandai kupambana vita iliyoko juu ya hayo maono ambayo Mungu amekupa. Siku zote ukiona Mungu amekupa maono, ili hayo maono yaweze kutimia, kuna vita unatakiwa kupambana nayo. Narudia tena, nasema hivi, anytime Mungu amekuonyesha maono, hata maono tu ya uzao, naonyesha mtazamo mtumishi, hey, jipange. Haleluya. Yes. Jipange. Wakati wowote Mungu amekupa maono, kuna vita ambayo unatakiwa kupambana nayo. Sasa wengi wao wanafurahi kwamba naenda kuwa mkuu, lakini wanasahau kwamba wanatakiwa kujipanga kwa ajili ya kupambana hiyo vita. Kwa wengi wanajiandaa kupokea lile jambo, lakini hawajiandai kupambana vita ili waweze kupokea hilo jambo. Na ndio maana wengi wanajikuta wanakata tamaa. Lakini ili uweze kuwa mkuu kwenye hilo eneo ambalo Mungu amekuita, lazima ujifunze kupambana, mtu wa Mungu. Lazima ujifunze kupambana vita iliyoko ndani yako. Na inaweza ikawa sio vita moja au mbili, zikawa vita za kutosha. Ni Mungu huyu huyu aliyewaambia Waisraeli ninawapeleka Kanaani. Lakini ni Mungu huyu huyu ambaye alikuwa anawaambia Waisraeli wajipange kupigana. Wajipange kupigana. Kwa kwenye kila maono ambayo Mungu amekupa, kuna vita ambayo unatakiwa kupambana. Na ukishapambana hiyo vita, utakuwa mkuu. Hakuna mtu yoyote unayemuona hapa duniani ambaye ni mkuu ambaye hajapambana vita. Nawaambiaga mara zote hapa, ukimwona mtu yoyote ambaye ni mkuu, ujue kuna jeraha yuko nayo. There is no star without a scar. Siku zote ukiona kuna mkuu sehemu popote pale, ujue kuna majeraha yuko nayo. Ujue kuna vita ambayo amepambana nayo, na hiyo vita kuna namna fulani ya majeraha imeacha ndani yake. Sasa hapa Biblia inatuambia kulikuwa kuna wakuu ambao Daudi aliona hawa ni wakuu, lakini ule ukuu hawakupata bure bure. Waliupata kwa sababu walishinda vita. Waliupata kwa sababu walishinda vita. Sasa ukisoma hapa anasema ule mstari wa 20, tena Abishai nduguye Yoabu alikuwa mkuu wa wale watatu. Daudi alikuwa na jeshi kubwa sana, lakini hakuwa na wakuu wengi. Anasema alikuwa mkuu wa wale watatu. Kwa nini alikuwa mkuu? Kwa kuwa aliinua mkuki wake juu ya watu 300 akawaua. Kwa hiyo ukuu alioupata aliupata kwa sababu ya uwezo wake wa kupambana vita. Ukuu utakaopata kwenye hilo eneo ambalo Mungu amekuweka, utaupata pale utakapokuwa tayari kupambana vita. Haitatokea tu Mungu anasema nimhurumie mwanangu. Haipo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kwa anasema Abishai alipata ukuu kwa sababu aliwaua watu 300. Sasa kuna huyu mwingine, ule mstari wa 12. Anasema baada yake kulikuwa na Eleazari mwana wa Dodai Mwahohi, mmojawapo wa wale mashujaa watatu. Huyo alikuwa pamoja na Daudi huko Pasdamimu, ndiko Wafilisti walikokusanyika vitani, palipokuwa na konde limejaa shairi, na hao watu wakakimbia mbele ya Wafilisti. Kulikuwa na vita kati ya Israeli na Wafilisti. Waisraeli wakakimbia. Lakini angalia, ndipo hao wakasimama katikati ya konde lile, wakalipigania, Wakawaua Wafilisti, naye Bwana akafanya wokovu mkuu. Kwa hiyo walikuwa vitani, Wafilisti na Waisraeli. Waisraeli asilimia kubwa wakakimbia, lakini kuna watu wachache wakabaki. Wakapambana ile vita, wakawapiga Wafilisti na kuwashinda. Baada tu ya kuwashinda, hawa watu wakawa wakuu. Mimi nakwambia kama kuna vita unazikimbiaga, sahau swala la kuwa mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yoyote anayekimbia vita, wewe kama unatamani kuwa mkuu na unakimbia vita na unaogopa vita, sahau. Kwa sababu hawa hapa Waisraeli wote walikimbia. Unataka kuwa na ndoa nzuri, alafu unakimbia vita. Umekwaza tu kidogo, unasema mimi wala nipe talaka. Huwezi kuwa na ndoa nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema wakawapigania. Hivi unafikiri huyu jamaa alikuwa mkuu juu ya watu gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huyu jamaa, hawa jamaa walipolipigania, kwa sababu Waisraeli wengine walikimbia wote, wao wakabaki wakalipigania. Walipolipigania, baada ile vita kuisha, hawa wakawa wakuu wa wale waliokimbia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwenye kila eneo kuna vita. Kwa hiyo kama hutajipanga kupambana, ni vigumu sana ukawa mkuu. Lakini pia kama wewe ni mtu unayekimbia vita, kidogo tu vita ikitokea unakimbia, kidogo tu vita ikitokea, umesema tu kidogo hapa kanisani, huyo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukiwa mchungaji namna hii kuna changamoto fulani unakutana nazo, si ndio? Lakini nilikuwa naangalia nilipokuwa nafanya biashara, sikuwa nakutana na changamoto. Nikagundua nilikuwa nakutana na changamoto. Yaani zinakaribiana tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nikagundua kwenye biashara nako nilikuwa nakutana na changamoto. Kwenye huduma nako kuna changamoto. Okay. Nikisema nifanye kitu kingine pia nitakutana na changamoto. Sasa wewe assume kila changamoto inapotokea unakimbia. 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 Yaani hadi unakuwa mzee wewe unakimbia tu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo lolote ambalo halina changamoto. Hakuna jambo lolote utakalolifanya hapa duniani ambalo halina vita. Kwa solution sio kukimbia vita. Solution ni kukomaa, kupambana nayo. Mume wako anakuambia utakuacha, unasema haachiki mtu hapa. Hey, labda ondoke wewe. Kwa sababu wanaume ndio wale wale ndugu yangu. Unafikiri kuna jipya? Ndio wale wale. Utaachana wewe utaenda kwa mwingine, utakutana na yale yale. Utasema niache hii biashara nifanye nyingine. Utakutana na yale yale. Tena ni bora ukavumilia kama ni kitu Mungu amekupa ukifanya. Ni bora ukavumilia ukapambana hiyo vita. Kwa sababu at least na mkono wa Mungu utakuwa juu yako. Lakini ukikimbia, uone uhakika huko unakwenda ndo atakumaliza kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu jamaa, hawa jamaa walifanyika wakuu kwa sababu wengine wote walipokimbia, wao walisimama kupambana. Walisimama kupambana. Kwa mtu wa Mungu nakutia moyo. Vita kuja kwenye maisha yako ni kitu cha kawaida. Hakuna mtu ambaye hakutani na vita. Kwa sababu unaweza kujihisi hivi ndio mimi tu. Hamna, kila mtu anakutana na vita. Hata watumishi wa Mungu wanakutana na vita. Ni ile tu hawasemi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sasa tukisema sasa tutakuwa tukutii moyo. Haleluya.
Saa nyingine unaweza kaja ukasema tatizo lako afu ukacheka moyoni hivi yani. Wakati wewe unapitia kikubwa zaidi, afu yeye anakuambia kadogo afu kanamtesa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo dawa ni kukomaa, ni kugangamala. Yes. Ni kugangamala. Usikugangamala inaeleweka. Kwa hiyo huwezi ukawa mkuu kama ni mtu ambaye una give up haraka haraka. Na most of the time kama unakuwa unakata tamaa haraka haraka, saa nyingine kuna demons humo ndani imeshikilia maamuzi yako. Haleluya. Kuna msemo mmoja sio mzuri sana, lakini ni wa kishujaa. Kwambia mwanaume afuti machozi, anafuta damu. Haleluya. Of course na Yesu mwenyewe Biblia hakufuta machozi pale alipokuwa Getsemani, alifuta damu. Kwa hiyo nakutia moyo mtu wa Mungu siku ya leo. Haijalishi kuna vita kubwa kiasi gani itatokea, kama utaamua kustick kwenye hilo eneo na kupambana na kupambana na kuvumilia na kupambana, baada tu ya muda utatoboa. Baada tu ya muda utakuwa mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Tunafurahia tunapoona wakuu, lakini hujui nyuma yake story walionayo. Kuna mahali walipita walijua wanaisha, lakini walikomaa. Kuna mmoja ningekusomea hapa, kasome hichi kitabu cha Mambo ya Nyakati. Kasome vizuri au wakuu wa Daudi. Kuna wakati mwingine kuna mtu mmoja alipambana, aliwaua 800 nafikiri, wanajeshi 800. Akachoka, Biblia inasema. Baadaye mkuki wake ukaambatana na mkono. Haleluya. Mkuki wake Biblia inasema ukaambatana na mkono. Mungu hawezi kukutia nguvu za kupambana mtu ambaye unakimbia vita. Mungu atakutia nguvu za kupambana mtu ambaye upo tayari kuthubutu kupambana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo lazima ujifunze kupambana mtu wa Mungu. Sasa angalia. Kuna wengine kweli wanapata ujasiri wa kuingia na kupambana, lakini wanachokutana nacho baadaye wanaona wanachoka kabla ile vita haijaisha. Wanaona matokeo hayajafikia kabla ile vita haijaisha. Tatizo kubwa linakuwa ni nini? Kweli umeamua kupambana, lakini mbona unapambana alafu kabla vita haijaisha unachoka? Au kabla ushindi haujapatikana unasikia uwezi. Tatizo ni nini? Tatizo ni silaha. Tatizo ni silaha. Wakristo wengi sana tunajifunza silaha za kushambulia. Sasa kwenye Biblia kuna aina mbili za silaha. Kuna silaha za kujilinda na silaha za kushambulia. Wengi tunazijua silaha za kufanyaje? Za kushambulia. Hatuzijui silaha za kujilinda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ukisoma kwenye kitabu cha Waefeso, silaha nyingi ni za kujilinda kuliko za kushambulia. Kaangalia hata Waisraeli, silaha zinazowasaidia sana sasa hivi ni zipi? Zile za kujilinda kuliko zile za kushambulia. Wakati Irani walipokuwa wanatupa mabomu yao kule, silaha zilizowasaidia Waisraeli ni zile zilizokuwa zinapiga zinalipua yale mabomu yakiwa kule kule angani. Biblia inafundisha silaha nyingi sana za kujilinda kuliko za kushambulia. Ukisoma kwenye kitabu cha Efeso sura ya 6. Sasa watu wengi sana wanaenda kupambana na shetani au wanaenda vitani wakiwa na silaha za kushambulia peke yake, lakini hawana silaha za kujilinda. Na kwa sababu hiyo, hata kabla ushindi haujapatikana, Wanajikuta wameshambuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wale ambao mnaangalia movie, ushawahi kuona huyo mtu anapambana anapambana, anamuua adui na yeye anakufa. Anafanikiwa anamuua adui, lakini kwa kweli na yeye amekufa. Ndio kinachotokea kwa walokole wengi. Tena walokole wengi wanashambulia wanashambulia hata kabla adui hajafa wao. Kwa nini? Kwa sababu wewe umeenda na silaha za kushambulia, hujaenda na silaha za kujilinda. Silaha za kujilinda ni muhimu sana kuliko silaha za kushambulia. Kwa ni muhimu ukajifunza silaha za kujilinda. Haleluya. Haleluya. Sasa hapa watu wanajiuliza, hivi silaha za kujilinda ndio zipi hizi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, kuna kitu ambacho unatakiwa kukilinda sana kwenye maisha yako, ni moyo wako. Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko chochote, kwa maana huko ndiko zitokako chemichemi za maji ya uzima. Linda sana moyo wako. Shambulio la kwanza ambalo adui huwa anaelekeza kwa watu ni kwenye mioyo. Huwa anaelekeza kwenye moyo. Bwana Yesu asifiwe. Okay, fungua kitabu cha Waefeso. Waefeso sura ya 6 mstari wa 16. Kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 16. Sasa anataja hapo aina za silaha, na ukisoma hii mistari kuanzia ule mstari wa 12 utaona silaha nyingi sana ni za kujilinda kuliko za kushambulia. Za kushambulia chache sana zilizotajwa hapo. In fact ni maombi na upanga wa Roho zilizowekwa za kushambulia, nyingine zote za kujilinda. Huo mstari wa 16 anasema zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani. Kazi ya ngao ni kukuprotect. Anasema mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Oh. Kumbe kuna mishale huwa inatupwa kwenye maisha yetu yenye moto. Wewe unashambulia. Wewe unashambulia tu. Kumbe kuna mishale yenye moto inatumwa kwako. Na mishale hii huwa inatumwa wapi? Kwenye moyo wako. Na ndio maana hapa anasema kwamba zaidi yote mkitwaa ngao ya imani. Sasa imani huja kwa nini? Kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo neno la Mungu ni silaha mojawapo inayotakiwa kutumika kulinda moyo wako. Neno la Mungu ni silaha mojawapo inayotakiwa kutumika kulinda moyo wako. Nilikuwa natafakari hiki kitu nikashangaa sana. Nikashangaa sana. Kwenye maisha yetu kila asubuhi tunapoamka tunaenda huko na huko, kuna mishale ambayo huwa inatumwa kwenye maisha yetu. Lakini uwezo wa kuipangua ile mishale unategemeana sana na neno la Mungu liloko ndani yako lilokutengenezea imani. Na ndio maana kusoma Biblia kila siku ni muhimu. Ukiona mtu amechoka, amekata tamaa, kati ya kitu mojawapo ameacha ni kusoma neno la Mungu. Ukiwa na tabia ya kusoma neno la Mungu, kuna baadhi ya mishale itakuwa inapigwa kwako, huisikii. Na kwa sababu huisikii utakuwa uchoki, utakuwa ukati tamaa. Lakini ukiona wewe most of the time unakata tamaa, unasikia kuchoka, ujue kuna namna ndani yako husomi neno. Kwa sababu mfano umetoka huko Mambo yako siku hiyo yamekuwa magumu. Alafu unasoma Biblia unakutana na mstari unasema, naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ule mshale ambao adui aliweka ndani yako wa kuonyesha uwezi, ule mshale ambao adui alileta ndani yako wa kuonyesha kwamba hutafika mahali popote, tayari umeupangua. Kwani kwa sababu umekutana tu na mstari, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Lakini ukiwa usomi neno, hii mishale itakuwa inakuja inakupiga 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 mpaka inafika wakati huna nguvu, umechoka kabisa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mtu wa Mungu, unahitaji sana neno la Mungu, unahitaji kusoma sana neno la Mungu. Neno la Mungu litapangua ile mishale yote ambayo inakuja kwako. Soma tu, hata kama wewe uelewi, wewe soma tu. Huwezi kujua ni kitu gani kinatokea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa ni muhimu sana ukasoma neno la Mungu. Tuangalie pointi nyingine. Pointi ya 4 itakuwa Bwana kuwa pamoja na wewe. Bwana kuwa pamoja na wewe. Samuel wa pili mstari wa 5, sura ya 5 mstari wa 10. Naye Daudi akazidi kuwa mkuu, kwa maana Bwana Mungu wa majeshi alikuwa pamoja naye. Naye Daudi akazidi kuwa mkuu, kwa maana Bwana Mungu wa majeshi alikuwa pamoja naye. Kwa hiyo ni muhimu sana pia ukaangalia kwenye vitu unavyofanya, Mungu yuko pamoja na wewe. Ndio maana wanaongea mara nyingi hapa, kama kuna eneo, kama kuna jambo nalifanya na huna uhakika kama Mungu yuko pamoja na wewe, ni bora ukaliacha, kwa sababu hutafanikiwa kwa ukubwa ule Mungu anaotaka uwe. Biblia inasema Daudi akazidi kuwa mkuu. Kwa nini alizidi kuwa mkuu? Kwa sababu kwa maana Bwana Mungu wa majeshi alikuwa pamoja naye. Bwana Mungu anayempigania alikuwa pamoja naye. Kwa hiyo ni muhimu sana ukajua Mungu yuko pamoja nawe. Pointi ya 5. Pointi ya 5. Pointi ya 5 nataka tumwangalie Ayubu. Pointi ya 5 na ya 6 na ya 7. Nataka tumwangalie Ayubu. Fungua kitabu cha Ayubu. Kitabu cha Ayubu. Neno la Mungu linasema, palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha wazaliwa kwake wana 7 na binti watatu. Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Anasema basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Nimependa sana jinsi ambavyo Biblia inaanza kumtambulisha Ayubu. Nimependa sana jinsi inavyoanza kumtambulisha Ayubu. Ayubu 1 mstari wa kwanza. Anasema palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Alafu anasema mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Alafu ndipo anataja mafanikio ya Ayubu. Ndipo anataja mafanikio ya Ayubu. Anamwelezea Ayubu alikuwa ni mtu wa namna gani. Alafu ndipo anaelezea mafanikio ya Ayubu. Anasema hivi, kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti watatu. Alafu anaelezea ule mstari wa 3. Anasema mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyu alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Kitu cha kwanza ambacho Ayubu alikizingatia kwenye maisha yake ni kumcha Mungu. Huwa anasema siku zote, kama mtu wa Mungu, ukitaka kufanikiwa, ukitaka kuwa mkuu, swala la kumcha Mungu haliepukiki. Though kumcha Mungu peke yake hakukufanyi uwe mtu mkuu. Narudia tena, ukitaka kuwa mtu mkuu kama mtu wa Mungu, ni muhimu sana ukajifunza kumcha Mungu. Ingawa kumcha Mungu peke yake hakutoshi kukufanya wewe kuwa mkuu, lakini ili uwe mtu mkuu kama mtu wa Mungu, kumcha Mungu ni muhimu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ayubu alikuwa ni mtu mkamilifu. Anasema alikuwa mkamilifu na mwelekevu, lakini pia alikuwa anaepuka uovu. Na baada ya hivyo ndipo unaona Ayubu akibarikiwa. Kwa sababu kama Ayubu angekuwa mwovu, angekuwa hamchi Mungu, angekuwa ni mtu ambaye haepukani na uovu, vitu vingi sana ambavyo angekuwa anavifanya vingekuwa vinaharibika hata kabla havijaleta matokeo yanayotakiwa. Kwa nini? Kwa sababu ucha Mungu na kule kuepukana na uovu kulimfanya Mungu atengeneze ulinzi kwa Ayubu. Ndio maana Biblia inasema kwamba kuna kipindi shetani alienda kumtembelea Ayubu. Alipoenda kumtembelea Ayubu, akashangaa anashindwa kuingia kuleta uharibifu. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa kuna ukigo, kulikuwa kuna ulinzi wa kimungu umemzunguka Ayubu na vitu vyake vyote. Na ninaamini kabisa huu ulinzi Mungu aliuweka kwa Ayubu kwa sababu ya ule ucha Mungu wake. Unapokuwa mcha Mungu, unapokuwa una hofu ya Mungu, kuna ulinzi wa kimungu unakaa kwenye maisha yako. Kwa hiyo hata adui akija akataka kuleta uharibifu hataweza kwa sababu ya ule ulinzi. Sasa angalia, ukiwa unafanya vitu vyako lakini huna ulinzi, adui atakuwa anakuja anaviharibu. Mfano, unafanya biashara lakini huna uchamungu wote, kwa hiyo ulinzi haupo kwenye maisha yako. Kwa hiyo unafanya biashara, inafika eneo fulani, shetani anakuja anaipiga ile biashara, unaanza tena. Anaipiga ile kazi yako, unaanza tena. Kwa hiyo utajishangaa wewe unazunguka sehemu moja. Kitu pekee kitakachokusaidia kuhakikisha unakuwa, unaongezeka mpaka kuwa mkuu ni kujifunza kumcha Mungu. Kwa sababu unapomcha Mungu, Mungu anaweka ulinzi kwenye maisha. Biblia inasema kwamba kwenye Zaburi kwamba malaika hufanya kituo kwa wenye haki wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisoma Mithali 24, 22 mstari wa 4, anasema thawabu ya unyenyekevu ambao ni kumcha Bwana ni utajiri na heshima, nayo ni uzima. Thawabu ya unyenyekevu ambao ni kumcha Bwana ni utajiri na heshima, nayo ni uzima. Lakini ukisoma pia kitabu cha Timotheo sura ya 6 mstari wa 6, walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Utauwa sasa manake nini? Utauwa manake ni utakatifu. Anasema utakatifu pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Nilikuwa nasoma siku moja mstari nikashangaa sana kwamba anasema unaweza ukawa unafanya biashara, unaweza ukawa unafanya kazi, unafanya chochote unachokifanya, ukiongeza utauwa, ukaongeza na kuridhika, Kuna namna kwenye hiyo biashara faida yako itaongezeka. Haleluya. Havina correlation yoyote. Havina mahusiano yoyote. Utakatifu kwenye biashara unasaidiaje biashara ikaongezeka? Unasaidiaje biashara ikapata faida zaidi? Lakini ndio neno la Mungu linasema. Ndio neno la Mungu linasema. Anasema kwamba walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Kwa hiyo ukitaka kupata faida kubwa kwenye kitu unachokifanya, ongeza na utakatifu. Ongeza na utakatifu. Haleluya. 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 Lakini ukisoma, tunarudi kwenye kitabu kile kile cha Ayubu. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 10. Kitu kingine ambacho kilimsaidia Ayubu kufanikiwa, ya kwanza ilikuwa ni kumcha Mungu, lakini ya pili ilikuwa ni baraka ya Mungu. Baraka ya Mungu. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Kazi ya mikono yake, kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka. Kwa hiyo pia kitu kingine kilichofanya Ayubu akafanikiwa ni ile baraka ya Mungu. Tulijifunza wiki iliyopita. Ni ile baraka ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.